Mama, vipi? Mbona uko hivi? Mama, ulikuwa wapi? Mama yangu, ulikuwa wapi? Unajua tulikuwa na wasiwasi sana. Deriki ametoka kukuangalia, ameenda kukutafuta. Nilikuwa na hofu sana mama, ulikuwa wapi kwani? Halafu mbona nasikia.
Basi jamani, naomba basi usinihoji na wewe. Unajua hilo ni kutoko ni makubwa. Najua unataka tu niulize kwa nini nanuka. Najua unataka kunipeleleza, lakini naomba usiniulize chochote, nimechoka sana. Yaani nashindwa hata nielezee vipi hivi. Unajua hapa nimejinyea eh? Yaani hapa nimejikojolea na kujinyea jumla jumla. Naomba tafadhali usimwambie mwanangu haya maneno niliyokuambia, na naomba usinihoji, sihitaji kukuambia chochote kilichonikuta huko. Nikapumzike kwanza jamani, nahisi maumivu makali. Huwezi amini, hapa nilipotea. Yaani kuna muda nilifika, yaani nilifika kabisa hapa nikapona kama sio penyewe, nikajikuta nakimbilia pengine, lakini baadaye nikajiuliza mbona ni penyewe, ikabidi nirudi. Mwanangu, kweli kuwa uyaone, unaweza ukajiona mkubwa, kumbe kuna mambo ambayo bado hujayaona. Ninajuta kwa nini nilitoka mimi. Basi naomba usinihoji, sina cha kukuambia, sawa eh?
Ni kweli mama, ndio maana nahisi harufu, lakini usijali, hilo ni jambo la kawaida tu mama yangu. Kwani kitu gani kilichokukuta hadi ikawa hivyo? Mama, ni kitu gani? Tafadhali naomba uniambie. Unajua nilikuwa na wasiwasi sana, lakini hapa ndo umeniongezea zaidi wasiwasi. Hofu yangu imeongezeka. Ni kitu gani kilichokukuta mama hadi ukawa hivyo? Usema kweli nahisi harufu kali sana hapa. Naomba uniambie tafadhali mama yangu. Mimi ni mwanao, siwezi kumwambia mtoto wako. Chochote utakachoniambia hapa, siwezi kumwambia. Tafadhali mama, naomba uniambie, niambie ili moyo wangu uweze kupata amani. Yaani mama, ukiniacha hivi, kusema ukweli, siwezi kulala. Nitashindwa kuvumilia mama.
Umeanza, umeshaanza. Si nimetoka kukwambia sihitaji unipeleleze, si umeanza eh? Si wewe niliyokuambia nimechoka jamani, uniache nikapumzike. Si mwisho sasa mtoto wangu atanikuta hapa. Jamani, basi we mwelewa na wewe. Nimekuambia hivi, yaliyonikuta ni makubwa, lakini sio makubwa sana kiasi hicho unavyofikiria wewe. Tutazungumza baadaye. Hivi unafikiri mwanangu akinikuta hapa sitaibika mimi mtu mzima jamani? Nitaonekana mtu mzima wa ovyo mimi. Basi naomba uniache na unajua naona tu maswali maswali hivi fulani hivi, yaani tuna makelo makelo hivi. Mwanangu, nimeshakuelewa, si nimeshakuelezea jamani hapa nilichofanya huko eh? Naomba unipishe jamani, tafadhali nipishe kwanza. Nahisi maumivu, yani nahisi kichwa kinaniuma, mwili mzima unaniuma, yani nimekutana kuna mtoto wa ajabu hivi. Nataka nianze kukusimulia kweli sasa hivi, huu muda sio sahihi.
Hodi, hodi, mke wangu, naomba uje ufungue mlango. Unajua mwanzoni sikuwa na wasiwasi kabisa, lakini kwa sasa nina wasiwasi mkubwa mno. Naomba uje ufungue mke wangu.
Nilisema mimi, si unaona sasa, yaani hapa nikimbie.
Ah, kusema ukweli, uvumilivu umenishinda mke wangu. Doto, nimemsubiri sana mtoto wangu, lakini haamki. Yaani itakuwa huenda mtoto amepata tatizo huko, au huenda anaumwa. Tangu nimekuja hapa umeniambia nisubirie, huenda akaamka, lakini hadi sasa hivi hajaamka. Hapana, acha mimi nikamwangalie. Mimi kiukweli nimemisi sana, natamani nimuone walau anafananaje mwanangu. Sasa unavyoniambia niendelee kukaa tu hapa, kiukweli mimi siwezi. Acha nikamwangalie kipenzi changu.
Huyo mtoto sasa unayemwongelea, laiti kama ungejua hata usingeongea hayo maneno. Hivi unafikiri yule ni mtoto?
Wewe nenda mwenyewe bana, mimi utanikuta hapa.
Una maana gani kusema hivyo? Kwani sio mtoto? Hivi ni kwa nini unapenda sana kumsema vibaya huyu mtoto? Amefanyeje? Unajua ni mara kadhaa sasa anakuwa na kusikia tu ukisema hivi. Kwani ni mnyama au si mtoto? Huyu si mtoto umemzaa mwenyewe. Watu wanahangaika, wanalia, wanatafuta watoto. We sasa hivi umepata mtoto, lakini unakuwa na maneno machafu machafu. Sikuelewi hata kwa nini unapenda kuzungumza maneno kama haya. Utanikwaza kipenzi changu, utanikela sasa. Kumbuka huyu ni mtoto. Kwa nini umzungumze kwa ubaya? Hili swala sasa mimi sitalifumbia macho.
Usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Unajua najisikia vibaya, naomba unisamehe. Huenda labda nimelopoka. Naomba uende ukamwangalie basi huko. Ni kweli mtoto amelala sana. Naomba uende ukamwangalie. Lakini ungejua mimi kwanza nashukuru kamesinzia. Unajua ni kasumbufu sana kale katoto. Mimi nashukuru hata angalau kamelala ya masaa yote. Kumbe mwenzangu unaweza kwenda kumwamsha. Basi nenda ukamuone mwanao. Mimi bana sina la kuongea. Najua nikiongea nitaonekana mbaya. Nenda ukajionee mwenyewe mtoto amelala, sawa eh? Na kama bado amesinzia, kwa ushauri wangu naomba tu usimsumbue. Maana basi bana, tukiongea tunaonekana tuna roho mbaya.
Huyu mtoto mbona amekaa? Na mke wangu aliniambia kuwa mtoto atakuwa kalala. Lakini mtoto wa wiki 2 anawezaje kukaa? Jamani, au macho yangu yanaona vibaya? Maajabu haya jamani. Amewezawezaje kukaa mtoto wa wiki 2? Mbona sielewi jamani.
Sasa ambacho hauelewi elewi nini? Kwanza shikamoo baba. Katunzi, karibu sana. Nilikuwa na hamu sana nikuone. Huwa nasikia tu babangu anaitwa Katunzi na bila shaka wewe ndio Katunzi. Karibu sana baba. Nina furaha sana kukuona, japo ulinikwaza. Haiwezekani. Tokea nimezaliwa haujawahi kuja kuniona. Hujawahi kuja kuniona baba. Nina hasira sana na wewe. Kwa nini lakini unifanyie hivi?
Doto, Doto, mke wangu, tafadhali naomba uje mara moja, naomba uwahi tafadhali. Wahi haraka sana. Unajua kuna jambo hapa linaendelea silielewelewi. Labda huenda au nimechanganya chumba nini? Huyu mtoto ni mtoto au ni mtu mzima? Haiwezekani mtoto wa wiki 2 anaweza kuzungumza. Au lakini sasa mbona kila kitu anachokielezea ni cha kweli? Amenijuaje kwanza kwa majina? Amefahamuje kila tukio kabla hata hajazaliwa? Huyo mtoto kweli atakuwa ni wa ajabu au itakuwa nimechanganya vyumba? Sasa unajua tangu nimezaliwa sijawahi kuona mtoto akizungumza akiwa na umri mdogo kiasi hiki. Au labda huenda ninaota au nina wenge tu, mawazo yananichanganya, kichwa changu kinasikia sauti tu, sauti ambazo sizielewi zinatoka wapi. Sasa hapa
Achana na mama, baba. Umeletea nguo. Hivyo najua mamangu ni mtu wa ajabu sana. Hebu niangalie. Huwa ananivalisha pampers tu. Hajawahi kunivalisha hata nguo hata siku moja. Leo nahitaji nguo. Haijalishi umeniletea au haujaniletea. Ni lazima leo nahitaji nguo. Lazima uninunulie nguo baba. Tena nahitaji nguo nzuri.
Du, hapana. Hapana. Hapana bana. Mimi siwezi kuwa na mtoto kama huyu. Hiki ni kiumbe cha ajabu. Hapa inabidi kitakachonisaidia ni mbio zangu mwenyewe. Wasinitanie bana.
Unajua na ubuyu eh? Yaani umenikaa hapa, yaani nisipoongea nahisi kama nitapasuka koo. Huwezi amini, yule mwanaume uliokuwa ukimpenda, uliokuwa ukimthamini, ukimwona ndio kila kitu kwako, kenda kwa mwanamke ampendaye.
Unajua Katunzi huwa anampenda sana Doto. Kaenda kwa Doto, nimemwona mimi mwenye. Kwanza nyumba ya Doto naifahamu vizuri sana. Doto kanunua nyumba kubwa, yani kanunua kasri kubwa sana. Katunzi ameshindwa kuvumilia, kaamua kumfata. Sasa ndugu yangu, mimi na wewe tumebakia single. Inasikitisha sana, lakini Mona, kwa kweli siwezi kukaa na kitu moyoni, lazima nije nikwambie tu.
Unasema kenda wapi? Una uhakika na unapafahamu vizuri? Lakini hapana, umeyajuaje haya yote? Umeyajuaje haya yote? Mume wangu hawezi kufanya hivi, hawezi. Kwanza hampendi Doto, mume wangu ananipenda mimi tu. Mume wangu ananipenda mimi. Huyo Doto ni rafiki yangu, labda wewe umemfananisha. Haiwezekani bana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Aliniomba msamaha mwenyewe kabisa, akaniambia hawezi kurudia. Inakuwaje leo aende? Hapana, wewe umekosea tena, naomba utoke kwangu, toka kwangu. Najuta kwani nimekukaribisha, hata kama ni jirani. Kwa nini uingilie mambo yasiyokuhusu?
Sawa shoga yangu, basi mimi naondoka. Labda mimi kuja kukuambia ukweli nimekosea, lakini mi najua unahitaji ukweli, japo unanivungia tu mimi. Hakuna mtu asiyejua kuwa Katunzi hakupendi. Ndugu yangu, zama za kujipendekeza kwa mwanaume zimeshaisha. Hivi utajipendekeza hadi lini? Lakini kwa kuwa umenifukuza, hauhitaji kujua labda kwa Doto ni wapi. Acha mimi niondoke.
Basi shogangu, usiondoke. Jirani, usema kweli umenishtua sana. Sikutegemea, sikutegemea kabisa. Mimi na Katunzi tuliyamaliza hayo yote. Niko nimeshamfukuza hapa kwangu na nilimwambia asirudi kabisa, lakini alinibembeleza sana. Tuliongea mambo mengi sana, siwezi hata kukusimulia. Ni aibu hadi wewe kukusimulia, lakini kweli ameenda kwa Doto. Nahitaji nipajue tafadhali, naomba usiondoke. Twende unipeleke kwa Doto, nipeleke kwa Doto nikamuone. Siamini hadi nijionee mwenyewe, na inahitaji anaweze kuniona nikiwa mbele yake. Yaani hata siamini. Shogangu, naomba tuondoke sasa hivi.